Mpendwa, nilikuambia kuwa kwamba mahali hapa nilipo, hawa wazungu walio wengi hawamjui Mungu na walio wengi hawamtaki Mungu. Lakini watu wanaotumika zile shifti za usiku, mshahara wao uko tofauti na wale watu wanaofanya kazi shifti za asubuhi. Mshahara wao umetofautiana. Watu wanaofanya kazi usiku wanakuwa na mshahara mkubwa kidogo kuliko wale wanaofanya kazi ya asubuhi. Wanaweza wakazidiana hata dala 5, hata dala 10, hata dala 4 kadiri na kampuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanaweza wakazidiana hata dala 20. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kama watu wa dunia wanajua kulipa kiasi hiki, wanajua kuwa kwamba mtu anayeacha usingizi na kuja kuwafanyia kazi zao, mpendwa, ni mtu ambaye amelipa gharama na amejitesa kwa ajili ya usingizi. Maana usingizi ni ugonjwa, usingizi ni tabu, usingizi ni kujitesa. Watu wa dunia wanaongezea watu mshahara. Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu atawalipa wale wanaojitoa kwake. Anasema hivyo Paulo katika kitabu kile cha Wakolosai. Paulo anasema hivyo Wakolosai 3, mstari wake ule wa 24 mpaka ule wake wa 25. Anasema hivyo Mungu si mzalimu, anajua kulipa watu kwa haki, na kila mmoja atapewa mshahara kadiri na anavyotumika. Wewe kama utumiki hautapewa mshahara. Unashindaga nyumbani kama mimi haufanyi kazi, utaenda kupokea mshahara wapi? Ni wapi utapewa mshahara? Na hata kama unafanya kazi, ukiwa unafanya kazi kwa siku 4 kwa wiki, hauwezi ukapata mshahara pamoja na mtu anayefanya kazi kwa wiki moja anafanya yeye masiku yote 7. Tayari kunakuwa na utofauti hapo. Unayefanya kazi siku 2 kwa wiki na anayefanya kazi siku 4 kwa wiki, hamtalingana mshahara, lazima mshahara wenu utatofautiana. Na ndivyo ilivyo, lazima Mungu atatutofautisha. Lazima Mungu atatoa cha juu kwa yule anayejizabiu mbele zake, yule anayekwenda mbele zake kwa kunyenyekea, ambaye anayemcha kwa haki na kweli, ambaye amekubali wito na kuacha kitanda, ambaye amejizabiu mwili wake kwa ajili ya majira hayo kumtaka Bwana. Lazima Bwana atamtendea mema. Tuache kusemana, tuache kupinga huduma za watu wengine kana kwamba huduma ile imetoka kuzimu. Unasema uongo. Tuache hivyo. Watu wanalipa gharama. Mungu wetu ni Mungu mkuu, Mungu wetu ni Mungu wa mazirisho. Ndiyo maana neno linasema hata wakina Petro, unabaki tu kusoma kwamba wakina Petro walikuwa wanapita, kimvuli chao kinaponya wagonjwa. Unabaki tu kuamini hicho, unabaki tu kusoma hicho. Kwa nini ushindwe kujiuliza kwa nini haya yalikuwa kwa Petro? Kwa nini haya yakose kuwa kwangu? Kwa nini yale yalitendeka nyakati zile za Paulo? Kwa nini na kwangu zisiwepo? Mpendwa, nataka nikuambie neno moja. Wachungaji wengi wanapoona matendo ya miujiza na ishara, moja kwa moja akili zao zinakuwa watu wale ni watu wa Afrima, watu wale ni watu wa kuzimu. Wanasema kuwa wengine kuwa kwamba miujiza haina kitu, miujiza haina kitu. Lakini kitu ni afadhali tu tufundishe watu neno. Unasema uongo, unasema uongo. Unasema uongo. Una neno gani wewe litakaloweza kumwokoa watu? Leo tunabaki tunawachekelea wanabii, wale manabii wa uongo ambao unaowajua wewe, mimi siwajui. Unayesema kuwa kwamba wote ni manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunabaki tunasema kuwa kwamba manabii wa uongo wanapotosha watu, manabii wa uongo wanapotosha watu. Watu watakosaje kupotea? Wanakaa kwako wanapata nini? Wanakaa hapo kwako wanapata nini? Tangu wamekaa miaka 5, magonjwa ni yale yale, mapepo ni yale yale, tabu ni zile zile, shida ni zile zile, ndoto ni zile zile, hakuna mabadiliko. Kwa nini wasende kwa nabii wa uongo? Kwa nini wasijichukulie zile keki? Kwa nini wasiende wakakanyaga mafuta? Umetoa neno, umetoa neno, na kweli neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Marko kuwa kwamba ishara hizi zitaambatana na neno. Ishara zitaambatana na neno. Lakini jambo la ajabu, na hata unapotoa neno hakuna ishara zinazoweza kuambatana na lile neno. Ishara hazipo, hakuna ishara. Bwana Yesu atusaidie sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Tufike mahali wapendwa, tutake maarifa. Watu wa usiku wametuzidi maarifa. Wana vitu vidogo vidogo ambavyo sisi tunaona ni uchawi, lakini hata pia tukienda navyo kwa Mungu wetu, lazima tutauona utukufu wa Mungu kwetu. Lazima tutaona ukuu wa Mungu kwetu. Sisi tunaona ni uchawi sawa, lakini pia kuna vile ambavyo Mungu wetu anatudai. Kuna vile ambavyo pia Mungu wetu anavitazamia vione kwetu ili aweze kutenda matendo makuu ndani ya huduma zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Amen watu wa Mungu, amen. Amen watu wa Mungu. Kuna vile ambavyo Baba anataka avione kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sante Yesu, kanifunike kwa damu yako. Unifunike kwa damu yako Mungu wangu, unifunike kwa damu yako. Unifunike kwa damu yako Masia, kwa ajili ya neno hili. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Neno hili si hapa tu, nimelitoa kwenye mitandao mingi. Na kuna mahali pia ambapo niliweza kulitoa hili neno. Kuna vita vikali ambavyo viliweza kunifuata baada tu ya mimi kumaliza kulitoa hili neno. Kuna vita vikali ambavyo viliweza kunifuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua Yesu ni ngao langu. Yesu ni ngao yangu. Sitaogopa kitu, maana Yesu akiwa upande wangu ni nani atakayekaa juu yangu? Hakuna awezaye kukaa juu yangu. Lazima tuzinene siri za Bwana ili dunia iokolewe. Lazima tuitangaze kweli ya Bwana ili watu wa Bwana wapate maarifa na dunia iokolewe na dunia ipone. Wapendwa, mojawapo ya kazi ambazo Yesu aliweza kuzifanya hapa duniani, mojawapo ya kazi ambazo Kristo aliweza kuzifanya ni kazi ya ufungulivu, kazi ya kufungua watu. Yesu hakufundisha tu, Yesu hakuhubiri tu, Yesu hakuambia watu tubuni tu, Yesu hakuambia watu ufalme wa Mungu umekaribia tu, lakini Yesu alipana mikate. Yesu alipana mikate. Yesu alipana samaki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifufua wafu. Yesu aliponya wenye magonjwa. Yesu aliponya wenye madhaifu yote, waliweza kupona. Neno la Mungu katika kitabu kile ambacho ni cha Luka sura yake ya 4 mstari wake wa 23. Aliponya magonjwa ya kila aina. Yesu aliponya. Viwete vilitembea, wafu walifufuka. Yeye ndiye aliyekuwa Mungu. Kwa nini hakubaki tu na neno? Kwa nini hakubaki tu na neno? Alijua watu wamefungwa. Alijua shetani amefunga watu. Lazima nije niwafungue. Kazi ya ufungulivu ilikuwa mojawapo ya kazi iliyomfanya Kristo aweze kuziacha mbingu na kuja duniani. Kazi ya ufungulivu. Yesu alifungua watu. Lakini leo watu wanaenda kwa manabii wa uongo. Wafanye nini? Wanateseka. Watu wanahangaika, watu wanalia, mateso inasumbua watu, hawana msaada. Wamekaa makanisani kwetu hakuna faida. Wamekaa makanisani kwetu hakuna ufungulivu. Wametoa mpaka na sadaka. Wameambiwa kuwa kwamba mtoe sadaka ndiposa mtaweza kufunguliwa. Wametoa sadaka lakini hakuna ufungulivu, hakuna nguvu wanazoziona kwa mtumishi. Mpendwa, mpendwa, Mungu hataonekana hivi kwa macho, lakini watu wanatakiwa wamuone Mungu kupitia wewe mtumishi. Watu wanatakiwa wamuone Mungu ndani yako, kama jinsi wana wa Israeli hawakuweza tu kwenda na kumkubali Musa kirahisi, lakini walimkubali kwa sababu kulikuwa miujiza na ishara lililoweza kuambatana na ile taarifa ambayo Musa aliweza kuwapea. Fimbo ikabadilika ikawa nyoka, fimbo ikabadilika tena ikatoka kwa nyoka ikawa fimbo. Watu wakashangaa, wakasema huyu siye Musa ambaye tunayemjua, huyu anakuwa Musa mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Musa akaweka mkono kwenye kifua, mkono ukabadilika ukawa na ukoma. Musa tena akaweka mkono ukarudi katika ule uhalisia wake. Watu wakashangaa, wakasema huyu siye yule Musa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa akabadilisha maji akabadilika kuwa damu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ni kwa sababu gani watu walimwamini? Kwa sababu kuna matendo yaliyoweza kuambatana, kwa sababu kuna ishara lililoweza kuambatana na ile taarifa ambayo Musa alikuja kuambia wana wa Israeli kwamba nimekutana na Mungu na yeye amesema lazima tutoke katika nchi ya utumwa. Utatoaje watu kwenye utumwa usipokuwa na matendo ya miujiza? Watu watatokaje kwenye vifungo kusipokuwepo na ishara na miujiza ambazo watu watakazoweza kuziona? Tunasali na wachawi, tunasali nao, tunasali na wenye mapepo, tunasali nao, tunasali na watu ambao wanatumiwa na shetani ndani ya makanisa yetu. Humo humo tuko nao. Kwa nini? Hakuna nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazipo. Mungu hana nguvu. Wanaoenda kwa wafumu wanapata matokeo, lakini wanaoenda makanisani hakuna matokeo. Mungu wetu ni Mungu asiyekuwa na matokeo. Mungu wetu ni Mungu wa matokeo. Mungu wetu ni Mungu wa madhihirisho. Na ndiye maana aliweza kusema, akawaambia wanafunzi wake, nitakufa leo na siku ya tatu nitafufuka. Na ndivyo ilivyokuwa. Watu wakashangaa, Kristo amefufuka. Neno lake ni kweli na amina, hakuna alilolisema likashindwa kuzirika. Kwa nini kwetu hakuna madhihirisho? Kwa nini kwetu hakuna madhihirisho? Kwa nini kwetu hakuna madhihirisho? Kwa nini kanisa limekuwa baridi? Kwa nini kanisa linakuwa baridi? Tunachangia mpaka na shetani madhabahuni. Hakuna anayeona, macho yamefumbwa. Hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye roho wa Bwana hawezaye kufungua watu. Matendo ya miujiza haipo ndani ya kanisa. Mambo ya uponyaji haipo ndani ya kanisa. Roho wa ufungulivu hayupo ndani ya kanisa. Sasa mapepo na shida zinatesa watu. Wanaamua kwenda kwa manabii wa uongo. Wanaamua kwenda, wanatembea na picha za mitume na manabii, kwa sababu ndani ya kanisa hakuna nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana ziko wapi? Ni Mungu yupi tunayemtumikia ambaye hawezi kuzirika? Mbona maneno ya Mungu yanasema kuwa Mungu wetu si kiziwi, Mungu wetu si kipofu, Mungu wetu anaweza kila jambo. Ni Mungu yupi sasa unayemtangaza anaweza, ambaye ndani yake hamna matokeo? Ni Mungu yupi umemtangaza sana? Oh, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza. Sasa anaweza nini? Matokeo? Matokeo yako wapi? Hayapo. Hutaki kulipa gharama. Acha uongo kuambia watu kuwa kwamba miujiza sio chochote. Yesu mwenyewe anasema alipowaona kondoo aliweza kuwahurumia, kwa sababu walikuwa wametawanyika kama kondoo ambao hawana mchungaji. Akasema, ombeni Bwana wa mavuno atume watendakazi katika shamba lake. Ombeni Bwana wa mavuno atume watendakazi ndani ya shamba lake. Kondoo ametawanyika, maana hawana msaada. Hakuna mchungaji awezaye kuwachunga, hakuna mchungaji awezaye kuwaponya, hakuna mchungaji awezaye kuwafungua, hakuna mchungaji atakayedhihirisha nguvu za Mungu ili watu waweze kufunguliwa. Hususan miji tuliyoko hii ya wazungu, utakuta walioko tu makanisani ni wazee. Vijana wote wako bize kufanya kazi. Watafanya nini kanisani? Anapoenda kazini anapata mshahara wake. Atapata mshahara hata akifanya kazi masaa mawili anapata mshahara. Anakuja kukaa kanisani kuna nini? Analeta tu sadaka kanisani, anakuja tu kukaa kanisani ambapo Mungu haonekani, hakuna udhihirisho, hakuna Mungu, hakuna Mungu. No, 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 no. Tuache hizo taarifa za hivyo. Tuache kufariji watu. Mungu wetu ni Mungu wa madhihirisho. Mungu wetu ni Mungu wa madhihirisho. Tulipe gharama ili tuinuliwe. Neno la Mungu linasema kuwa kwamba Mungu akamwonesha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli aliwaonesha matendo yake. Mungu akamwonesha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli akawaonesha matendo yake. Haleluya! Mchungaji, lazima uzijue njia za Mungu na watu waje washuhudie matendo ya Mungu. Lazima uzijue njia za Mungu. Wale unaowaongoza na kuwachunga waweze kuona matendo ya Mungu unayemtaja, Mungu unayemtumikia. Kama wachawi na walozi wanajua kufanya mambo makubwa, kama watu wa dunia wanatengeneza vitu vikubwa, watu wa dunia wanakuwa na maarifa ya kutengeneza vitu vikubwa. Leo teknolojia inapanda, lakini teknolojia ya Mungu imezimika. Hakuna kitu, hakuna kitu. Teknolojia ya Mungu iko chini.
Bwana Yesu atusaidie sana. Huko mtumishi miaka hujawahi hata kukemea pepo. Huko mtumishi miaka hata ukiweka mikono juu ya mgonjwa hakuna pepo linaloripuka. Bwana atusaidie sana. Huko mtumishi miaka, huko mtumishi miaka lakini umeombea watu sana hakuna matokeo. Mpendwa, Mungu wetu sio kama hivyo tunavyomfikiria. Mungu wetu sio kama hivyo tunavyoweza kumboresha boresha. Tunakuwa na vimajisababu sana vya kumboresha Mungu, kutaka kumtetea. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Mtumishi, unakemea mapepo lakini mapepo yanakucheka. Yanakujua vizuri sana. Inasema ninajua Paulo na ninakujua wewe ni nani. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, tusitaki kumfanya Mungu wetu kuwa Mungu mdogo. Mungu wetu ni mkubwa sana na ana nguvu kuliko ulimwengu wa giza. Mungu wetu ana nguvu kuliko shetani. Na ndiye maana katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza anasema kuwa kwamba kwa kusudi hili mwana wa Adamu alizihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alizihirishwa ili aweze kuziharibu kazi za shetani. Lakini kazi za shetani tuko nazo kanisani. Tunahubiri sana lakini wazinzi tumejana nao makanisani. Tunafundisha sana lakini waongo tuko nao, walevi tuko nao, wavuta sigara tuko nao, wavauchi tuko nao, wasengenyaji, watukanaji tuko nao kanisani. Tuko nao kanisani. Leo kanisa inakuwa mahali ya kukusanya watu wote. Lakini nikisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, neno linaniambia nini? Neno linaniambia kuwa kwamba watu waliokuwa kanisani walikuwa wachangamani na watu wachafu. Lakini wakati wakina Petro walipokuwa wanaenda nje, walikuwa wakienda wakiwahubiria watu waliokuweko nje na kuwaleta ndani ili waweze kufanana nao. Anawaambia tubuni basi. Watubu. Lakini waliomo kanisani wameoza. Tabia zilizomo ndani ya makusanyiko yetu na tabia zilizoko baa ni sawasawa. Mungu gani tutakayemwona? Mchungaji na yeye ni sare sare. Mama mchungaji naye ni sare sare. Nabii naye ni sare sare. Hao wote wamefanana, wameoza, wote wameharibika. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Siku moja mtumishi mmoja hapa kanisani kwetu akasema kuwa kwamba msiendelee kuangalia angalia hao, hakuna kitu. Samahani sana. Hakuna kitu, hakuna kitu huko. Hakuna kitu, mambo ya uongo yale, mambo ya uongo. Cha maana ni kulijua neno. Cha maana ni ushike tu neno, lakini yale yote ya miujiza ujiza achana nayo. Nikamwangalia kwanza huko mlevi. Mungu nani atakaye kutumikisha wewe mlevi? Ni Mungu yupi atakaye kutumikisha? Ni hiyo elimu tu ulionayo ya teolojia hapo tu ndio inayokusimamisha hapo na uendelee kusema. Mtumishi mlevi utasema nini? Unatuletea mapovu ya pombe tu. Mungu akusaidie uokoke na upone. Utoke katika pombe. Roho wa pombe akuachie kwa jina la Yesu. Mtumishi mzinzi, umejaa mapepo ya uasherati. Utahubiri nini? Utasema nini? Nguvu za Mungu yupi atakayekaa juu yako? Ni Mungu huyo huyo Ibilisi. Maana tangu zamani alizitenda hizo dhambi. Maana na yeye ni Mungu, ndiye anayekusukuma kwenye uzinzi. Ni habari tu za upotovu ndizo utakazoweza kutuletea, na nguvu za Mungu hatutaziona. Lakini naamini wale watumishi ambao wamesimama katika kweli ya Mungu, wamesimama katika hali ya kutafuta uso wa Bwana, wamesimama katika kujizabiu, wapendwa, Mungu anawatumia. Mungu anawatumia. Mungu anawatumia. Eliya akasema, Mungu wote wameniacha, wameenda kwa Mungu wa Baali. Lakini Mungu akamwambia Eliya, hapana, bado ninao 7,000 ambao bado hawajamuinamia Baali. Bado ninao 7,000 hawajamuinamia Baali, bado ni wangu katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja dunia imeharibika, kanisa limechafuka, mawaa yamejaa kanisani, lakini bado Kristo anao hata watano. Alijivunia nyakati za Nuhu kuwa na Nuhu, aliweza kuokoa ulimwengu. Anaweza akabaki hata na mmoja. Anaweza akawa hata na wakumi katika dunia hii, hata 100 anaweza kuwa nao. Nao wao watasimama, nao wao watazizirisha nguvu za Mungu katikati ya uovu, katikati ya dunia iliyoharibika, katikati ya dunia ambayo iko kwenye maanguko na kulewalewa na uharibifu. Uovu umejaa ndani ya kanisa. Nguvu za Mungu zitapatikanaje? Nguvu za Mungu zitaonekanaje? Nguvu za Mungu zitawezaje kuzirika? Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini hili nalo litakusaidia. Taka sana nguvu za Mungu. Usiseme tu mimi ninalitumainia neno. Mpendwa, neno halitoshi kwa watu unaowaongoza. Mpendwa, neno alijatosha kwa watu unaowaongoza. Na ndiye maana Yesu hakuja na neno tu. Yesu hakusimama na neno tu. Yesu alisimama na uponyaji. Yesu alisimama na ufufuo. Yesu alisimama na kubadilisha watu. Yesu alisimama hata kulisha watu chakula. Na ndiye maana leo utaona wachungaji ndo wanachangiwa, lakini waumini wanalia. Waumini wanalia, hawana wa kuwasaidia. Wachungaji wanapopatwa na shida, tuchangie mchungaji, ana tatizo hili. Lakini muumini anapopatwa shida, nani amchangie? Nani amuone? Nani awajibike pamoja naye katika tatizo lake? Hakuna. Anaambiwa tu, tutakuombea mama, tutakubeba katika hilo tatizo lako, tutakubeba katika hilo pito lako. Pito lenyewe halihitaji hata maombi, linahitaji tu labda msaada wa pesa ili aweze kutoka hapo ambapo amekwama, lakini ataombewa. Maombi atashusha pesa? Ni jambo ambalo haliwezekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo akatuambia imani bila matendo imekufa. Imani yako isipokuwa na matendo hiyo imekufa, ni bure, ni zero, ni zero, ni zero, ni zero, ni zero, ni zero, ni zero. Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Tuzitake nguvu za Mungu. Upentekoste ni uzirisho wa Mungu ndani ya kanisa. Hatupo tena nyakati zile ambazo zilikuwa ni nyakati za Uprotestanti. Nyakati za Uprotestanti umeishapita, ulipita na wakati. Sasa tuko wakati wa Upentekosti ambao Mungu anafanya kazi na kanisa, ambaye Mungu anajidhihirisha katikati ya kusanyiko, ambapo Mungu anadhihirisha utukufu wake ndani ya watu wake. Mungu anajidhihirisha kupitia watumishi wake. Mungu anajidhihirisha katikati ya watu wake ili kuja kuwasaidia, ili kuja kuwaokoa. Akasema, nimepakwa mafuta. Nimepakwa mafuta. Nimepakwa mafuta. Huu ndio wakati uliokubaliwa na Bwana. Yesu anajitangaza. Huu ndio wakati uliokubaliwa na Bwana, ili vipofu wapate kuona, wafu wafufuliwe, waliofungwa waweze kupokea uhuru wao, waliosetwa wapate kutoka katika vifungo, walioonewa waweze kupewa haki yao. Walio wengi tunashiriki nao, lakini nafsi zao zinafungwa kuzimu. Nafsi zao ziko kwenye mashimo. Isaya anasema, ni nani asemaye? Ni nani awezaye kusema kuwa kwamba achia? Ni nani awezaye kusema njoo? Ni nani? Ni nani awezaye kusema eti nafsi zao zimefungwa na hakuna awezaye kusema fungua? Hayupo. Nafsi zimefungwa, nafsi zimesetwa kaburini, nafsi zimesetwa kwenye mashimo, lakini hakuna awezaye kusema fungua. Hakuna awezaye kusema fungua, hayupo hata mmoja. Watu wamefungwa. Oh, mahubiri yamebakilia ya nyota yako imefungwa, nyota yako imefungwa, nyota ya pesa imefungwa, nyota yako ya kuolewa imefungwa. Imefungwa na nani? Bwana Yesu atusaidie. Na kama imefungwa, umekwisha kuifungua. Mungu atusaidie sana.
Wapendwa, usiku wa manane unafanyika nini? Unaweza ukajiuliza maswali mengi. Usiku wa manane kunakuwa nini mpaka uombe? Nimekwisha kukuambia mambo mamoja hapo ambapo utakapojizabihu mbingu zitaweza kulipa kwa ajili yako. Mbingu zitakutetea. Mbingu zitakupeleka mahali ambapo wao wenyewe watakaoamua kwa ajili yako. Mbingu ndizo zitakazoweza kushughulika na swala lako. Na jambo lingine la pili, mpendwa, tujue kuwa kwamba usiku wa manane ni usiku ambapo adui anasimama katika madhabahu yake. Ni usiku kwa sababu kuna giza, kwa sababu watu wote wamelala, wamenyamaza, dunia yote iko kwenye utulivu. Mpendwa, ni wakati ambapo adui anatengeneza madhabahu yake ya uharibifu. Ni wakati ambapo adui anasimama kujenga madhabahu yake juu ya maisha yetu, juu ya hatima yetu, juu ya mambo yetu, juu ya mafanikio yetu, juu ya maisha yetu, juu ya huduma zetu, juu ya watu tunaowaongoza. Adui anajenga madhabahu ya uharibifu kwa majira hayo. Adui yuko mbioni kuharibu kila kitu ambacho Wakristo wanachokifanya. Adui iko mbioni kupambana, kutaka kuziharibu kazi za Mungu, kwa sababu tangu zamani yeye ni mpinzani wa Mungu, na hakuna siku atapatana na Mungu, na hakuna siku atataka cha Mungu kiendelee, kwa sababu tangu zamani aliweza kupambana naye. Shetani anasimama na kusimamisha madhabahu yake nyakati hizo za usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili liliweza kuonekana nyakati zile za Musa, wakati ambapo Mungu anamtuma Musa aende kwa Farao. Farao anaendelea kumchengachenga Musa. Farao hataki kuachia watu wa Mungu ili waweze kuenda. Lakini Mungu anamwambia Musa asubuhi na mapema, mfuate Farao, anaenda mtoni. Anaenda kufanya nini usiku mtoni Farao? Anaenda kuzuia watu wa Mungu wasiweze kufanikiwa. Anaenda kuzuia watu wa Mungu wasiweze kuondoka. Anaenda kuzuia watu wa Mungu wabaki katika ule utumwa na yale mateso. Adui anasimama kwa masaa hayo kutaka kutuharibu, kutaka kututesa, kutaka kutuacha katika zile shida, kutuongezea matatizo, ili tumuone Mungu wetu hana msaada kwetu, ili tuendelee kumchukia Mungu wetu na kuonekana kuwa Mungu wetu hana chochote na hawezi chochote. Kutaka kumchafulisha Mungu wetu, hana msaada kwetu, hatupendi na hatujali na hakuna anachotufanyiaga. Adui ndicho anachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni pointi ya kwanza. Madhabahu ya kichawi yanajengwa usiku kwa ajili ya kutaka kuharibu watu wa Mungu, kutaka kuharibu hatima za watu wa Mungu, kutaka watu wa Mungu wasifunguliwe, kutaka watu wa Mungu wasifanikiwe, kutaka watu wa Mungu wasitoke katika mateso na maumivu ambayo wanayoyapitia. Anaenda kufunga. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 20. Na kata hii video, naenda kwenye pointi, naenda kwenye pati yetu ya tatu. Sitaki kufanya video ndefu ndefu, nataka nifanye zifupi.